Taasisi ya Tulia Trust imeendelea kutoa elimu ya usafi kujikinga na magonjwa ya mlipuko kwa kugawa ndoo na vitakasa mikono kwa shule mbalimbali jijini Mbeya, hususan zilizo pembezoni zinazokabiliwa na upungufu wa vifaa. Baadhi ya shule zilizonufaika na elimu hiyo pia vifaa ni pamoja na shule ya msingi Maendeleo, Iyunga, Itiji, Nsoho, Mkuyuni, Mabonde, Kalobe na sekondari za Stella Farm na Nsoho, kama wanavyobainisha wanafunzi na walimu wa shule hizo.
Kwa niaba ya taasisi ya shule ya msingi Maendeleo, ninaomba nitoe shukrani zetu za dhati kwenye AFUA au taasisi ya Mheshimiwa Tulia ambao wameweza kututembelea kwenye shule yetu hii na wameweza kutuletea vifaa hivi ambavyo vitatusaidia kuendelea kupambana dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa hiyo ningeomba zaidi wasituchoke hata pale tutakapoenda kuwaomba awamu nyingine. Wameshaona picha halisi ya majengo yetu, wameshaona hali halisi ya madarasa, wameshaona hadi uzio jinsi tulivyokwama kuumalizia. Nadhani hawa ni watu sahihi kwetu. Ningeomba tuwapigie tena makofi.
Tulia Trust juu. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya shule, ndugu mwalimu mkuu wa shule, walimu wa shule, kwa niaba ya kamati ya shule kwa pamoja tunaomba kutoa shukrani zetu kwa taasisi hii ya Tulia Trust ambayo kipekee imeona uhitaji wetu wa vyombo hivi vya kunawa mikono kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Tunayo sababu ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunatanguliza shukrani hizi tukitegemea msaada mkubwa zaidi wa uzio wetu wa shule. Mnaweza kuona uzio wetu wa shule hapo ulikoishia, msaada tuliopewa kutoka kwenye ofisi ya mbunge kupitia halmashauri ya jiji umeishia pale, hatuna nguvu nyingine. Kwa hiyo tunaomba mtufikirie sana kwa upande huo, ili watoto wetu waweze kuwa ndani ya shule, na kupitia hilo tuna imani watoto wetu watapata uhimilivu wa elimu na wanaweza kufikia hatua njema zaidi kwa taaluma ya shule hii.
Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Farida Rashidi Mpamba, ndio mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Maendeleo. Nimefurahishwa na nimependezeshwa sana na ujio wenu. Na yani nazidi kusema ni asanteni, asanteni sana, mmetuokolea hao watoto. Kama mlivyoona, hatuna vitendea kazi vya kusafishia mikono. Mara tulipofungua shule baada ya yale wa maafisa afya kuja, ni washukuru kwa dhati kabisa walimu wangu wakiongozwa na mwalimu mkuu. Waliweza kufanya ubunifu wao wao wenyewe kama mnavyoona hivyo vidumu walivyoviweka weka ili watoto wapate kujikimu. Baadaye tukapata msaada ile ndoo moja, lakini bado kwa shule ikawa haijatusaidia kutatua lile tatizo. Kwa hiyo kwa ugeni huu wa leo na zawadi ya leo, tuna imani kabisa watoto wetu watakuwa wako safi na salama, na tumewapunguzia kazi walimu wetu, ili kwamba kusema labda wafanye moja mbili tatu kachote maji, hivi vifaa vitatutosha na watoto wataweza kuwa safi muda wote. Mimi niseme asante sana na nashukuru.
Asante. Mimi naitwa Mwalimu Rungino John Kanyenye, ni mwalimu wa shule ya msingi Mkuyuni na ni mwalimu wa taaluma. Kipekee tunayo furaha ya kupata zawadi hii kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya kudumisha usafi, ikiwa nia kubwa inavyoashiria hapa ni kupambana na gonjwa la corona ambalo nataka muda wote tuwe tunanawa kwa maji ya kutiririka. Tumefurahi sana kupata maji ambayo tunaona yako kwenye ndoo na tutakuwa tunaweka na mengine sasa ambayo tulikuwa nayo kipekee, na sabuni pia ambazo wakati mwingine hapa mazingira yetu yanakuwa magumu, tumefurahi kuzipata. Tunashukuru kwa msaada huu na tunaomba msaada huu usiishie kwetu tu, uendelee na kwa wengine na wengine pia ambao wanafanana na sisi.
Mwalimu Tumaini Mbogela ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Mkuyuni. Kipekee tuwashukuru watu wa Tulia Trust kama mdau wa elimu. Hajaanza leo kutusaidia, ametusaidia mara nyingi. Mara ya kwanza alikuja akatoa msaada wa mifuko ya simenti 100 ambayo tulitumia kwa ajili ya ukarabati wa shule. Lakini tena siku ya leo kipekee wametuletea msaada wa ndoo kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya COVID-19. Tunawashukuru kwa vifaa hivi, vitatusaidia kwa ajili ya kuweza kupambana na huu ugonjwa. Tunawashukuru sana na karibuni tena siku nyingine.
Mimi naitwa Esther Isa Silungwe, nasoma katika shule ya msingi Mabonde, nasoma darasa la 5. Dr. Tulia ametuletea ndoo. Asante.
Jina naitwa Abdulatif Faisal, nasoma shule ya msingi Mabonde, nasoma darasa la 6A. Namshukuru sana Tulia kwa kutuletea ndoo.
Azo Emmanuel Msialiha ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Nsoho. Tumepata ndoo 6 na sabuni 6. Tunawashukuru sana Tulia Trust. Tunaomba wasichoke kutusaidia vitu kama hivi, maana bado janga lipo. Asante.
Daniel Mwakagile ni mwalimu katika shule ya Nsoho Sekondari. Tunawashukuru sana Tulia Trust kwa misaada ambayo mmetupa, kwa sababu mnajua kwamba hili janga la corona bado halijaisha, ndio maana mmetuletea vifaa kama hivi. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaomba muendelee kutusaidia, sio kwenye hivi tu, hata kwenye vingine pia.
Kwa majina naitwa Hafsa Hassan Yunus, ni mwanafunzi katika shule ya Nsoho Sekondari. Tunashukuru kwa msaada wenu Tulia Trust. Pia tunazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa msaada mnaotupatia, kwa sababu wote mnatekeleza jambo la muhimu na mmeleta hivi vitu kwa ajili ya kutukinga ili tujikinge sote. Tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Tumaini Anyisile Mwakatage. Kwa niaba ya taasisi ya shule ya msingi Iyunga, napenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa Tulia Trust kwa huu msaada mliotuletea. Kwa kweli umefika kwa wakati mwafaka na tulikuwa tuna uhitaji nao. Tunaomba Mungu awabariki na awaongezee pale mlipotoa. Tunawakaribisha tena na kesho, kwa sababu bado tuna uhitaji sana na tunawapenda sana. Mungu awabariki. Karibuni muweze kutusaidia na vitu vingine.
Jina naitwa Elizabeth Moses Mpelo, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Itiji. Kwa ufupi, tumefurahi kwa msaada mliotuletea, tunashukuru sana. Tunaomba mtufikishie salamu zetu kwenye uongozi wa Tulia Trust kwamba kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Itiji tumepokea zawadi hii kwa moyo mkunjufu, kwa mikono miwili, na tunashukuru kwa upendo mlioonyesha kwetu wa kutukumbuka. Kwa kweli tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa vifaa kama hivi kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19. Tunashukuru kwa kuwa Mungu amewagusa, naona amewakumbusha, amewaonyesha njia kwamba Itiji tuna uhitaji wa vitu kama hivi. Hatimaye mmefika kutupa msaada kama huu. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kushukuru, tunasema asante.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust. Leo kama taasisi tulikuwa na ziara ya kufika kata ya huku Itende na tumeanza kutembelea shule ya msingi Mkuyuni, baadaye tukaenda shule ya msingi Karobe na sasa hivi tuko shule ya msingi Mabonde. Tunashukuru sana, tumewakuta watoto na walimu. Tulikuwa tunajaribu kupita kuangalia taratibu ambavyo watu walimu wamejiwekea mashuleni kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao ambao wako shule za msingi, namna ambavyo wanaweza kukidhi yale mahitaji ambayo tulikuwa tumeambiwa awali kabla shule hazijafunguliwa, lazima kuwe na ndoo pamoja na sabuni za kunawia mikono. Na sisi kama taasisi kwa jitihada kuungana na wenzetu tumeamua tulete baadhi ya ndoo kila shule ili tuweze kuunga mkono hizi jitihada ambazo zipo, na walimu tumekuta shule nyingi wameshaweka hizo ndoo na sisi kwetu tunaongezea hapo kidogo. Kwa kama taasisi tumetembelea hizi shule pamoja na shule ya msingi Maendeleo, zote tumeweza kukabidhi ndoo pamoja na vitakasa mikono ambazo ni sabuni, na tunaamini tutaendelea kupita na mashule mengine kupeleka hivi vifaa, kwa sababu ndicho kitu ambacho tumekiona kwa sasa tunaweza kufanya kwa ajili ya kuwatia moyo walimu ambao wanahudumia watoto wetu wakiwa maeneo ya shuleni. Asante.